Yesu Kristu. Vijana wa dekania ya Handeni, mapendo sana. Vijana wa dekania ya Handeni tuko hapa, tumekaa takribani siku 4 ambao tumeripoti siku ya Alhamisi na leo tunahitimisha kongamano letu. Katika kongamano letu hili tulikuwa na vijana 210. Dekania yetu ya Handeni ina parokia 5: parokia ya Handeni, parokia ya Mkata, parokia ya Kabuku na parokia ya Mkalamo. Katika parokia hizi 5, parokia 4 zimefanikiwa kushiriki kongamano letu kwa idadi ifuatayo: Handeni vijana 130, Mkata vijana 29, Kwediboma vijana 20 na Kabuku vijana 5, na kufanya jumla ya vijana 210 kwa kujumlisha na wageni wengine ambao tuliwalika katika parokia zetu jirani, ikiwepo parokia ya Potwe, ikiwa parokia ya Amboni, lakini na parokia ya Korogwe. Hao walifanya kwa jumla ya vijana 210. Katika kongamano letu hili tulikuwa na mada mbalimbali hasa ya ujumbe wa kongamano, lakini tulikuwa na ujasiriamali kwa vitendo ambao vijana walipata fursa ya kutengeneza sabuni za magadi, lakini walipata fursa ya kutengeneza batiki. Lakini ndani yake tulikuwa na mada ya tafakari ya Mama Bikira Maria, lakini tulikuwa na mada ya uchumba na ndoa, lakini tulikuwepo na mada pia ya kijana kujikubali mwenyewe. Lakini ndani ya kongamano hilo vijana walipata wasaa wa kufanya matendo ya huruma kwa watoto wahitaji katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini ndani yake pia tulikuwepo na michezo mbalimbali ambapo vijana hao walipata wasaa wa kucheza michezo mbalimbali ya mpira wa miguu, netball, lakini kufukuza kuku na mada mbalimbali, lakini pamoja na mambo mengine. Lakini walipata fursa ya kubadilishana mawasiliano, lakini kuzungumza na watu mbalimbali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ndani yake tulikuwepo na mashemasi, tulikuwepo na mafrateri, tulikuwepo na masista, tulikuwepo na watu wa vyombo vya habari kama Ukonga Media, Usambara Media, UMTV. Lakini ndani ya mashemasi hao, mashemasi wote, Shemasi Godfrey alitulisha kwa mada, Shemasi Melchior Filipo alitulisha kwa mada, Fateri Mjata pia alitulisha kwa mada, na Fateri Po alitulisha mada pia. Lakini ndani yake tukiwa na mapadi ambao pia vijana waliingia katika sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo kwa hayo machache na mengine mengi, niendelee kuwaasa vijana katika kushiriki haya makongamano. Na tunapohitimisha kongamano hili, kwa sababu ni kongamano la mwaka huu, ni la dekania hii, tumefanyia katika parokia hii, basi chukua nafasi kutangaza rasmi kwamba mwakani kongamano kama hili litafanyika katika parokia ya Mkata. Tuendelee kuwaasa vijana, tuendelee kushiriki haya makongamano, yana faida, yana tija, yana mambo mengi. Na imani vijana wenzangu tuliokutana hapa, na imani hamna aliyetoka bure, kila mtu ametoka na chochote. Niombe yale ambayo tumejifunza tukayashike, tukayafanyie kazi na tukayaishi, ili mwisho wa siku basi tuwe taifa bora, tuwe vijana bora, tuwe vijana wenye imani na tuwe vijana wenye udhubutu. Nikichukua nafasi basi nimkaribishe mgeni rasmi ambaye tulimwalika, ndugu yetu Habibu Mbota, balozi wa maji mkoa wa Tanga. Ni kijana mchapakazi, ni kijana shupavu, ni kijana ambaye hakatai, ni kijana ambaye anakubali lolote, na sisi wengi tumejifunza kwake. Nikukaribishe uzungumze na vijana hao unaona wapatao 210, lakini na imani kwa sababu vyombo vya habari vipo, taarifa hizi zitakuwa zinaruka duniani kote na nchi nzima. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Padri Joseph Sekija, lakini vile vile mwenyekiti wa vijana wenzetu katika dekania hii ya wilaya ya Handeni, kaka yangu Peter Waiso, mtu makini kabisa ambaye umeendelea kutuhamasisha vijana wenzako kuweza kuona umuhimu namna ya kushiriki makongamano ya kujenga nafsi zetu katika imani. Ndugu zangu vijana wenzangu ambao tumekutana katika siku ya leo, ikiwa malengo ni katika kutimiza masiku manne yaliyokuwa yanatolewa semina mbalimbali zinazohusu maisha ya kijana katika kumtumikia Mungu. Lakini vile vile tumeona kwa namna ambavyo katika siku hizo nne ambazo mmekaa hapa, Kula na kunywa katika maeneo haya ya kiibada imekuwa ni sehemu yenu ya kujifunza mwenendo wa maisha yenu katika dunia hii. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wetu ambao wameendelea kuhamasisha vijana kumtambua Mungu, lakini vile vile wameendelea kuona vijana hawa wanajitegemea katika vipato vyao vya kiuchumi, kwa maana kujishughulisha na shughuli za kijasiriamali, kwa maana utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha uchumi wa vijana. Nichukue nafasi hii kwa siku ya leo, kwanza nishukuru sana kupewa nafasi kuwa mgeni rasmi katika kongamano kubwa kama hili. Ni historia kwa kijana kama mimi kuweza kushirikishwa kuwa mgeni rasmi, lakini pia nimefurahi kwa sababu kongamano hili halikuwa tu likitoa elimu juu ya umuhimu wa maadili kwa vijana, lakini halikuwa tu likitoa elimu katika kada ya kiuchumi, badala yake limetoa elimu katika kada zote za kiwanadamu. Na ndugu zangu, niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku zote amekuwa akikumbusha taasisi za kidini, lakini misikiti na makanisa kuona umuhimu wa kutambua michango ya vijana katika kuwawezesha kuweza kujitambua zaidi kiimani, lakini kuwawezesha vijana hawa kuweza kujitambua zaidi katika uendeshaji wa shughuli za kiuchumi. Taifa letu bila kuwa na vijana wenye fani na taaluma mbalimbali, nimeona hapa mmetengeneza mabatiki, mmetengeneza sabuni. Hatuwezi kuwa na taifa imara kama hatutakuwa na vijana wabunifu kama nyinyi ambavyo siku ya leo mmeenda kupata baraka ya utumishi wa kutumikia uzima wenu ambao Mungu amewabariki. Nichukue nafasi hii kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kutupenda sana vijana, tuendelee kuitumikia taifa letu la Tanzania, lakini tuendelee kuwa vipaumbele katika kusimamia misingi ifuatayo. Kwanza, tusimamie uzalendo wetu wa kimatendo kuhakikisha tunaonyesha wabadilifu wote tuweze kuwaonyesha kwenye jamii kwamba si watu wema katika maisha yetu. Lakini pia jambo lingine la muhimu ni kuchunga maadili. Sisi kama vijana, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Sisi vijana, kwa sababu ndio wengi hata katika hesabu ya sensa, sisi ndio wengi kuliko makundi mengine yote. Tunatakiwa tuwe kipaumbele kuweza kupinga ukatili wa kijinsia, kuweza kupinga matendo yote maovu ambayo yatatusababisha tusiendelee kuwa watu wema kama ambavyo watumishi wa Mungu, lakini sambamba na mapadri wanavyotuelekeza tuendelee kuwa watu wema. Nichukue nafasi hii kusema nimeona katika risala mmeelekeza ama mmeomba baadhi ya changamoto ambazo mgeni rasmi ana uwezo wa kutatua sehemu. Na mimi niseme kwa nafasi hii, kwa heshima kubwa mlionipa ya ugeni rasmi, leo nimekuja na kichache tu, ni shilingi 300,000 kama sehemu ya kuanzia, lakini nitaungana nanyi kwa sababu nimeona harambee hii mmeifanya kwa malengo mahususi ya kuboresha uchumi wenu wa kujiendesha kiuchumi. Na hili ndio jambo kubwa Mheshimiwa Rais analitaka kwa vijana kuendelea kujiimarisha kiuchumi. Kwa hiyo nimefurahi mnakwenda kufungua duka la kibiashara, duka la kimkakati, duka la uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, na mimi kwa sehemu yangu nachangia hiki, lakini bado nitaendelea kuhangaika. Nikipata nyingine nitakuwa naendelea kuwasupport ili muendelee kuwa mfano, kuwa vijana bora. Nimalize tu kwa kusema kwamba tutumie nafasi hii vijana wenzangu ambao tumekutana hapa kwenda kuhamasisha wananchi kuona umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la mkazi, lakini pia katika daftari la mpiga kura, lakini pia kuhamasisha vijana wenzetu kuweza kuona nafasi ya kuweza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi za serikali za mitaa na vijiji, lakini sambamba na chaguzi za serikali kuu. Niwaombe sana kwa sababu sisi vijana ndio kama sehemu ya uti wa mgongo wa taifa katika kulitumikia taifa, katika kusimamia uadilifu, usawa, haki sambamba na maadili mema katika utumishi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki wote kwa ujumla wenu.